Na tetesi za awali zilizoweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii zilikuwa zikimhusisha Bwalya anahitajika na AmaZulu FC. Sasa taarifa ambayo Simba wameitoa kupitia mtandao wao wa kijamii wa Instagram ambao ni Simba Sport Club Tanzania, wameweza kuposti picha ya Larry Bwalya ambayo unaitazama hapo juu, na wakaandika asante Bwalya, tumefikia makubaliano ya kumuuza mchezaji wetu Larry Bwalya. Taarifa nyingi ama zote zipo, taarifa zaidi zipo kwenye Simba app, sio namna hiyo. Sasa nikijaribu kutazama labda nikukumbushe tu kwamba Larry Bwalya aliweza kusaini Simba mnamo Agasti mwaka 2015, Agasti 5 kumradhi, mwaka 2020. Lakini pia mkataba wake ulikuwa ni wa miaka mitatu. Lakini pia hadi hivi sasa wakati anasajiliwa na Simba, wanatuambia Larry Bwalya signed with Simba on 15 August 2020 on a 3 years deal. The central midfielder has appeared in two matches during the 2020-2021 CAF Champions League competition, starting matches against FC Platinum on 6 January 2021 and in the opening group stage match against AS Vita Club. Ni kwamba Larry Bwalya alizaliwa hapa nikupe profaili yake tu. Alizaliwa mnamo mwaka 1995 ikiwa ni tarehe ya 29 Mei pale Zambia. Footballer who was playing midfielder as a Simba. Wanatuambia nafasi yake kama kiungo wa Simba, sio? Lakini pia ameweza kuchezea Zambia National Football Team, au sio? Sehemu alipozaliwa ni Kitwe, Zambia. Nafasi yake kama nilivyokuambia ni midfielder. Current team ambayo sasa ilikuwa ni Simba, namba ni namba 8. Mwaka 2014 hadi 17 alichezea Zanaco FC akifunga mabao 12, lakini mwaka 2017 hadi 20 Power Dynamos FC, ambapo pia mwaka 2020 aliweza kusaini Simba. 2018 aliweza kuichezea Zambia National Team. Hivyo ndo mambo yalivyo. Kwa hiyo taarifa ambazo zipo ndo hizo. Bwalya ameweza kuondoka pale Msimbazi. Kubwa zaidi ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Bado hatujajua ameuzwa wapi. Kumbuka tetesi zilikuwa zinasema ni AmaZulu FC, lakini Simba wao wenyewe wamesema taarifa kamili utazipata kupitia Simba app, na sisi tukizipata basi tutakuwa tunazipata hapa hapa Talent TV. Kikubwa tu ni kuhakikisha unakaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Asante, naomba nikutakie utazamaji mzuri.